Akizungumza siku ya Jumapili katika ibada ya kanisa la AIPCA Gatumbi kule kaunti ya Kiambu, kiongozi huyo wa chama cha DCP alimshutumu Rais William Ruto kwa kutumia wabunge wa Mlima Kenya wanaomuunga mkono kuvuruga baadhi ya hafla anazoalikwa. Gachagua amewaonya wabunge hao akisema hali hiyo itawagharimu katika uchaguzi ujao, huku akiwataja kama wasaliti wa eneo lao na fedheha kubwa kwa watu wa Mlima Kenya.
Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia kwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. You are an embarrassment to the people of this region. Na nyinyi muendelee tu, mtakutana na hawa wananchi.
Viongozi walioandamana na Gachagua walirejelea kauli zake wakikosoa uongozi wa Rais Ruto na kumtuhumu kwa kudhamini wahuni kuvuruga mikutano ya Gachagua.
Mfumo wa afya wa SHA haufanyi kazi. Kwa hivyo ndiposa sisi tunasema ya kwamba tunasikiza wananchi na wananchi wanasema wenyewe. Masomo yako katika hali mbaya, capitation haifiki shuleni.
Kwamba unatuma watoto wetu, unawapa pesa waje waharibu mikutano ya Rigathi Gachagua. Tafadhali tukome. Siasa yako fanya, wachana na Rigathi Gachagua.
Tangu kung'atuliwa kwake mamlakani kupitia mchakato wa bunge, Gachagua amekuwa mkosoaji mkubwa wa Rais Ruto kuhusu sera na uongozi wake, na sasa amekuwa mmoja wa nguzo kuu katika upinzani mpya ulioibuka ambao unajumuisha kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP pamoja na viongozi wengine ambao sasa wameapa kuhakikisha uongozi wa Rais Ruto utakuwa wa muhula moja.
It happened in Nigeria. Goodluck Jonathan was a one-term president. It happened in Liberia. George Weah became a one-term president. And we want to assure William Ruto he's going to be the first one-term president of the Republic of Kenya.
Haya yanajiri wakati ambapo ripoti ya shirika la utafiti la TIFA iliyotolewa wiki iliyopita inaonyesha kuwa asilimia 54 ya Wakenya wanapinga serikali ya mseto maarufu kama broad-based ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga, huku eneo la Mlima Kenya ambako ni ngome ya Rigathi Gachagua pamoja na eneo la Ukambani yakiunga mkono kwa chini zaidi serikali hiyo ya mseto kwa asilimia 13 na 12 mtawalia. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.